Vipi? Umekuja bila kusalimiana, umekasirika. Eh? Imekuwaje? Unaumwa?
Hapana, wala siumwi mama, mzima kabisa. Ila kuna kitu najaribu kutafakari. Mara kwanza nakumbuka kipindi cha nyuma uliniambia nilikuwa na kaka zangu watatu, ila wote wamekufa kwenye mazingira ya kutatanisha, na mpaka dakika hii sijui kaburi la kakangu nani liko wapi, la kakangu nani liko wapi, wala kakangu nani liko wapi. Na hususan tunakaribia kipindi cha kwenda kufagilia makaburi, nahitaji kuyajua makaburi ya kaka zangu wote.
Haya maneno yametoka katika ubongo wako au yanatoka tu mdomoni?
Yanatoka katika ubongo wangu na akili zangu timamu. Mara ya kwanza uliniambia baba naye kafa, mazingira ya kutatanisha.
Usiniletee bangi yako. Unavuta siku hizi?
Sio bange, mimi nakuelekeza wala sivuti, ila nataka kuona kaburi la baba yangu.
Yaani umeshajiona umekuwa na kuyatafuta hayo makaburi ya ndugu zako. Tena nimekuambia hilo swala usilitie katika mawazo yako na wala katika ubongo wako. Uyaache kama yalivyo. Tena ukome kabisa kuongea maswala kama hayo.
Razaki mwanangu, mimi natoka hapa.
Na mama.
Nimekuwekea chakula pale, ni cha kwako mwenyewe peke yako. Babako kashakula. Mimi nitarudi baadaye. Umesikia?
Sawa mama.
Razaki,
Naam.
mwanangu, nimekuita. Kuna vitu nataka nikwambie. Wewe sasa hivi umeshakuwa mkubwa. Mimi ni baba yako. Tena mzazi. Ingawaje wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Sasa basi, mimi na mama yako maelewano hakuna. Yaani simuelewi kabisa mambo yake anayoyafanya. Na hili ndio lilopelekea hata mimi mpaka leo hii mama yako nishindwa kumuoa. Wewe basi kuna kitu kimoja tena ambacho ukijue, mimi hapa sasa hivi muda wote kuanzia hivi sasa naweza nikabadilisha mazingira. Yaani naweza nikahama hapa nikahamisha sehemu nyingine. Kwa hiyo basi wewe una maamuzi yako, kuondoka na mimi au kubaki na mama yako.
Na hili nao nakwambia unakataa. Kuna nini kinachoendelea?
Yaani wewe una akili timamu kweli?
Nazo.
Wewe umevurugwa. Umevuta bange.
Sijavuta bange.
Hivyo wote wanaokufa ndugu zao wote wanakuwaga na makaburi. Babako alikuwa mvuvi, anavua pale bondeni. Ndio alipofika.
Kwa hiyo nataka kusema mwili wake haukuonekana mwili wakati alikufa, umechukuliwa na samaki.
Kwanza mimi sitaki kwanza kunichanganya. Hapa nilipo sitaki kunichanganya. Jinsi nilivyokulea kwa tabu, babako hayupo, niko peke yangu, bado anakuja kunieleza masuala kama haya. Fanya safari nenda. Ondoka sasa hivi.
Babangu.
Makaburi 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 yanahusu nini? Sikufa ukaona uende ukalione kaburi ndani lilivyo. Toka hapa. Mwangalie kwanza. Maharage ya shangazi yako asiyojua kupika. Kwenda. Mara kashanibadilikia namna hii. Eti makaburi, makaburi. Yanamhusu nini makaburi? Kama watoto wangu mimi, uchungu wangu mimi, mume wangu mimi. Yeye anakaa na kuja kunichanganya changanya tu. Shenzi sana. Tokege huko.
Baba, unajua mimi ni mtoto wa kiume. Mimi mtoto wa kiume siwezi nikakaa na mama na kati baba upo. Kwa hiyo mimi ninachokiona, kokote utapoenda wewe na mimi nitakuwepo.
Sawa sawa. Mimi nashukuru kusikia hilo kwa sababu mtoto wa kiume siku zote rafiki yake ni baba yake. Ningefia labda unasema unakaa na mama yako, yani ungezidi kuharibikiwa. Kama mama yako mwenyewe kujiongoza hawezi, ungezidi kuharibikiwa. Uko umeambatana na mimi, popote nitakapoenda upo tayari. Mwanangu, mimi nashukuru sana, hilo halina shida. Katika hili mimi nashukuru sana kwa sababu wewe ndo mwanangu, kama nilivyokuambia na nakutegemea. Na ulipofikia sasa hivi hapo, kwa mimi ni sahihi kabisa, utajifunza vitu vingi sana. Niko nikaa ndani ya mama yako humu, ungezidi kuharibika mwanangu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Basi kaendelea shughuli zako.
Mzee Mudi.
Aha, habari.
Asubuhi.
Mzuri sana.
Salama, shikamoo.
Wa vipi hali?
Ah, salama.
Eh bana, afadhali nimekuona ndugu yangu. Mimi basi sijakunywa chai leo siku ya tatu. Hebu nifanyie buku kidogo nikapate msokoto.
Mzee Mudi. Kwa kweli leo nimeamka sina kitu. Ningekuwa nayo ningekugea.
Ah. Vijana siku hizi bwana. Naona kama ukinipa mimi kama umetupa eh.
Hamna. Sasa mzee Mudi, wewe ushangaa mimi kukosa buku wakati wahenga wanasema jungu kuu halikosi ukoko. Jungu kuu halikosi ukoko. Alafu kuhusu kibanda kile ni kidogo tu. Maamuzi tu. Na wewe ungekuwa na maamuzi ya kujenga, yani wewe ungejenga zaidi ya ile nilikuwa nayo mimi. Hata lotion ungejenga. Ila sasa nyinyi mnachofeli kitu kimoja. Nyinyi mnabezi sana kuna ushirikina.
Mume wangu. Mume wangu.
Hey, kumekucha. Niambie mke wangu.
Mume wangu. Nimekuita hapa. Mtoto wale ya mtoto sana.
Nimeiona. Kwa hiyo
Nahitajika tumpeleke hospitali.
unasemaje? Yaani wewe mke wangu kweli, yani sasa nishakukataa. Hivi unayaona ya maisha tunaoishi kweli? Hiki kibanda cha kukaa sisi? Eh? Au umeridhika na maisha haya? Angalia mitofali tangu tulivyoifyatua. Inaoza tu pale manake.
Ushirikina inakuwaje wapi na wapi ushirikina na buku?
Yaani ushirikina unamrudisha mtu nyuma, kwa sababu ujue ushirikina lazima utumie hela nyingi. Sasa wewe uzee huo wanasema wenyewe jungu kuu halikosi ukoko. Wewe ukose hela ya kujenga. Sio kweli. Na hata ningekuwa nayo nisingekupa hiyo buku.
Eh?
Ningeitia nuksi tu.
Yaani ina maana hela ukinipa mimi umetia nuksi wewe.
Umenitia nuksi.
Tumpeleke mtoto hospitali. Ili si eneo ambalo una uwezo wa kusaga hata mzizi ukambandika mke wangu. Eh? Yaani siku nyingine kama unaniita hapa kwa ajili ya masuala kama haya. Yaani sijui nikwambie nini. Nitakuvuruga.
Pole mume wangu, hilo nalo kosa kupata mtoto huduma.
Sio kosa, lakini si nishakuelekeza jinsi ya kufanya. Chukua mzizi manake uswage sage mbandike hapo patapona. Baada ya siku tatu hapo manake pakavu pamekauka. Ili mradi hizi tofali tuziinue.
Sasa inahitajika mtoto tupeleke hospitali.
Hivyo unalizika ya maisha, maana kuna mkuta mwenzako huyo anajenga nyumba ya tofali, wenzako anajenga nyumba ya tofali. Wewe uko hapa tuna kibanda kama hiki kweli? Yaani mimi kama ningejua unaniita hapa kwa sala kama hili. Yaani hebu acha nikapumzike maana nimechoka hatari. Yaani
Yaani ndio unavyosema hivyo.
Sasa nisemeje? Wakati wetu wenyewe mkiamka ushirikina, mkilala ushirikina. Wewe bwana unapoteza.
Wewe una hakika hilo?
Sasa msio na hakika wakati nani unaonekana tu usoni.
Eh?
Paka unatisha.
Ehe.
mwenyekiti.
Eh.
Vipi bwana?
Nashukuru Mungu.
Naona kumekucha.
Kabisa kabisa. Na mwendo wa shamba tu.
Naona. Sasa ndugu mwenyekiti, mimi kuna jambo nataka nikushirikishe kidogo.
Unanishirikisha mimi? Ah, vizuri, inakaa jambo la neema hilo, jambo la heri.
Mwenyekiti bwana, ukisikia nimeacha mke mwaka huu, na usishangae
Wewe.
mimi wewe. Mimi bwana, ndugu yangu mwenyewe unajua ni mhangaikaji, ni mchakalikaji, lakini kila ninapopambana kutafuta pesa, pesa hazikai. Si unanielewa?
Pesa haikai. Ni kwamba huyo mke anataka kuacha hiyo pesa iba ama vipi? Yaani sijakuelewa hebu.
Ndugu yangu. Yaani mimi bwana, kila ninapopata pesa mtoto ndani anaumwa. Kila ninapopata pesa mtoto ndani anaumwa.
Sasa bwana D, yaani swala mwana wewe kuumwa unalalamika. Hivyo uko timamu wewe? Damu ya kwako wewe. Leo hii unakuja kulalamika mtaani eti mwanangu anaumwa. Sasa ulitaka amhudumie nani?